Karibu mtazamaji wa Bunia Today TV. Leo tumemtembelea mmoja kati ya naweza kusema ni video king ambaye labda wengi pia mnamuona katika baadhi ya video mbalimbali katika movie and stuff. So leo tumemtafuta kupiga naye story mbili tatu, atuelezee maisha yake, ilikuwaje akaingia huku, majina yake halisi na vitu vingine. Usisahau kucomment, kushare, kulike na kusubscribe Bunia Today TV. Salix, mambo vipi?
Safi kabisa.
Mimi nakujua, angalia Tanzania, mimi nakujua kwa jina la Salix, la wengi pia wanakufahamu labda kwa jina hilo, labda hatujui jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi naitwa Salim.
Salim. Salix lilitokana na nini au nani alikupa hilo jina la Salix na kwa nini Salix?
Salix nakumbuka ni muda mrefu sana nilikuwa na ndugu yangu mmoja hivi anakaa Ulaya. Tulikuwa na tabia ya kushoot kwenye laptop. Tunaweka muziki afu tunacheza afu tunaimba. Kwa hiyo tukakaa chini tukapanga jina gani zuri linapendeza. Tukawa tunatoa toa zile herufi za mwisho. Kwa mwisho siku tukapata hiyo Salix. Tukaona hii Salix inakaa sawa kisanii.
Yeah, kwa hilo jina amekupa huyo ndugu yako.
Yes, ndugu yangu.
Wengi tunamjua Salix au wengi pia labda ambao sasa hivi wanakuona labda wanasema kaka mbona kama nimemwona sehemu fulani sehemu fulani. Yeah, upo katika baadhi ya video za wasanii wetu wa Tanzania, upo katika baadhi ya movie. Tupe historia yako fupi kidogo. Mara kwanza Salix au Salim alikuwa ni nani, anafanya nini na ilikuwaje akaingia katika huu uwanda wa burudani?
Burudani nimeanza kitambo sana toka niko shule. Yeah. Ni kitu ambacho ninacho, yani it's a talent naweza kusema. Kwa hiyo nilikuwa niko shule nilikuwa nikifanya sanaa, nilikuwa napenda sana sanaa. Kwa hiyo nilivyokuwa mkubwa, kwa unajua kibongo bongo hapa inabidi upate kwa wanasema connection ili upate kufika katika level fulani, lakini kutokana na situation yangu mimi nilivyokuja kutokea, sidhani kama imekaa ki connection, kwa sababu nimekutana na watu ambao walikuja tu mtaani mtaani hapo nyumbani, wakaniona wakaniambia, brother, kwa nini usifuge ndevu na nywele? Nikasema okay, basi nitafanya hivyo. Kwa hiyo baada ya kufuga ndevu na nywele tukafanya short film inaitwa My Journey. Hiyo short film ni ya muuza kahawa ambayo ukipitia kwenye Instagram yangu utaiona. Kwa hiyo watu baadhi wakaona, ma directors wakubwa, Hanscana akaona, director Majagi akaona, kwa wakani link up. Yule brother ambaye alikuwa na shoot ile akani connect, kaenda kwa Majagi. Ndo mwanzoni ndo nikaanza hapo, nikaenda kwenye video ya Harmonize ya Bakhresa na video zingine za wasanii wakubwa wakubwa.
Kwa hiyo wewe ni nywele na ndevu ndo identity yako kubwa katika tasnia ya bala kushuti video, lazima uwe na ndevu na nywele, hiyo ndo identity yako kubwa.
Naweza kusema ni mojawapo ya identity, ila na identities nyingi sana. Nikinyoa, nikifuga, vote naweza nikawa cast mzuri sana.
Ya, lakini hapa mimi ninavyokuangalia na kwenye video ni tofauti, kwa sababu kwenye video unaonekana ni mtu fulani hivi, yani kama una manywele mengi, una ndevu nyingi. So huo nini ndio uitumie kama identity ambayo labda baadaye inaweza kukupa kiukubwa zaidi, kukutambulisha kiukubwa zaidi.
Unajua unakutana na madirector wengi ambao director anakuwa na maono yake tofauti. Kuna mwingine atataka ufuge nywele, kuna mwingine atataka ufuge ndevu, kuna mwingine anataka unyoe nywele ufuge ndevu, kuna mwingine anataka unyoe ndevu ufuge nywele. Kwa hiyo kila director ana maono yake katika tasnia. Kwa hiyo identity inaweza ikawa ndio ndevu na nini. Kipindi kile nimefanya ile video nilikuwa watu wanasumbuliwa sana njiani ese. Yaani nilikuwa ni mtu wa kupanda madaladala kipindi hicho. Kwa hiyo unaweza kukaa hivi kwenye daladala mtu anakunyosha vidole afu unakuwa kidogo. Kwa hiyo nikawa navaa mask zile mawani kidogo ikawa inasaidia. Lakini nilipokuja kunyoa nikaona kumbe watu hawatonijua hivi nikiwa. Kwa hiyo na utofauti nikiwa nimenyoa na nikiwa nimefuga nywele.
Watu walikuwa wanakuangalia like unawatisha au wanakuona ni mtu aje?
No, like mtu kwenye daladala hivi mtu anakuangalia afu anaongea na mwenzake alafu anajaribu kuangalia ndio sio unajua kama vile kwa kidogo ilikuwa pia.
Tuanze katika upande wa Video King. Tunaona kuna ma Video Kings wengi sana Tanzania na ambao wanafanya vizuri, lakini wewe ni video King wako nimefuatilia katika video mbili tatu ni wa kitofauti kidogo, kwa sababu una identity kama tunavyosema ya nywele ndefu zaidi uhusika, yani unakuwa kama mtu fulani hivi, yani kama boss, yani like hivyo. So hiyo identity imetokana na nini, au ni madirectors unaokutana nao ndo kwa jinsi wanavyokuona ndo wanakuambia ushuti katika ile identity, katika ule muonekano?
Kwanza kabisa mimi ni msanii ambaye anafanya serious acting, sio vichekesho au sio nini. Kwa hiyo unakuta inawezekana nikaja kufanya comedy, huwezi jua, lakini Ni mtu akiniona tu jinsi nilivyo, anaona nikishapiga suti yangu kali au nimevaa kama hivi kanzu, mtu anajua huyu bosi. Kwa nini tusishoot kibosi bosi au tusishoot kigaidi gaidi yani. Ya, hizo sura nazo sura za kucheka, za ugaidi, yeah.
So na video yako ya kwanza kufanya ilikuwa ni video gani na ilikuwaje mpaka ukafanya hiyo video?
Ni ya nyimbo au?
Yeah, video hapa tunaenda katika upande wa Video King ya nyimbo yani.
Video yangu ya kwanza kabisa kwa Video King ndio hiyo video ya Bakhresa.
Ya Bakhresa ya Harmonize. So tuambie ilikuwaje kwa ukalink up na Harmonize? Tunajua Harmonize ni msanii mkubwa by the way na anafanya vizuri. So paka Harmonize kukutafuta wewe, ilikuwaje ukalink up na Harmonize au ni behind the scene kuna ma directors ambao walikutafuta na kwa kuona unafaa katika kuact ile video ya Bakhresa?
Kwanza kabisa kutoka kuna director anaitwa Director Lee ambaye mwanzo yeye ndo aliniona tukafanya hiyo ya kahawa, alafu baada ya kuniposti nikaonekana na madirector wengine. Kwa hiyo director Majagi akaniita ofisini kwake, nikaenda tukakaa tukapiga piga story. Hiyo video ya Bakhresa ya Harmonize yenyewe, siku ambayo naenda kushoot, mimi nilikuwa sijui naenda kushoot nini. Sawa, ile tunashuka kwenye gari ndo namuona Harmonize naye anashuka, yani nikampa tano kama kawaida tu, hai hai zile za kawaida. Lakini sikumuona tena muda huo. Kwa tukaenda tukashoot, ndo kumbe hii nyimbo ni Harmonize kumbe. Kwa hiyo mimi nikashoot.
Kwa zile material ya kushoot umeambiwa siku hiyo hiyo jinsi uhusika unataka ushoot mule.
Yes, yeah, kwa sababu nyimbo inaongelea Bakhresa. Alafu Bakhresa ni ana jamii ya Afkasti ya Arabu Arabu. Kwa akaona kwa nini tusimtumie ujamaa, afu pia na madevu. Alafu kwenye ile nyimbo pia watu wengi walikuwa hawajaelewa maana halisi ya ile nyimbo. Ile nyimbo inaelezea kuna matajiri wengine ambao wana pesa lakini wanafanya vitu vya kishenzi. Lakini kuna matajiri wengine wana pesa lakini wamepoa, wamekaa nyumbani wametulia, hawafanyi mambo mengi. Kwa ile inafundisha kwamba Bakhresa ni tajiri ambaye yupo na pesa zake nyingi tu lakini hana mambo mengi. Lakini yule jamaa ambaye unamuona kwenye ile video ambaye ana pesa afu anafanya mauaji, anavuta maunga nini, kwa hiyo watu wanatakiwa waelewe. Kwa hiyo it means kwamba watu walikuwa kibao wakiniita mimi Bakhresa kwa sababu kutokana na ile nyimbo ndo nipo mule.
Kuona mule.
Na yes.
Ya, tunamwona Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao anataja sana Bakhresa, hadi kuna identity yake moja katika wimbo, nyimbo zake hapa katikati, yani akianza kuimba Bakhresa yani anajiita yeye Bakhresa. So na wewe pia lilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao mmeshoot video ya Bakhresa. Mule tunamwona Harmonize like ameshika begi anaenda kukutana na Bakhresa. Je, wewe ambaye ni mmoja ya character ambayo mpo mule, mlifanikiwa kukutana na Bakhresa au ilikuwaje?
Kwanza kabisa kitu kinaitwa kukutana na Bakhresa ni ngumu sana. Sio kitu rahisi kwa sababu ni mtu ambaye ni tajiri, ni mtu ambaye kidogo ni ngumu kuonana naye, unajua. Sijajua kwa Harmonize, ila sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye kishawahi kukutana na Bakhresa. Labda, ila mimi mwenyewe sijawahi kukutana naye binafsi.
Maana tunaona Bakhresa watu wengi walimuona tu mara moja pap katika vyombo vya habari, katika I think ilikuwa ni msiba. So kukutana naye ni ngumu kidogo. So lakini nyinyi tuliona mmeimba mule na like kama vile ndio mlikuwa mmeenda kukutana naye. Ndio maana nikataka kujua, Tanzania tunataka kujua wenzetu mmesha kukutana na Bakhresa.
Hapana, mimi sijawahi kukutana na Bakhresa na sidhani kama Harmonize pia naye kakutana na Bakhresa.
Kwa nini Harmonize? Harmonize msanii mkubwa alafu Bakhresa namsikia sana namtaja. Anaweza kuwa amekutana naye.
Unaweza ukawa msanii mkubwa, unaweza ukawa mtu mkubwa, lakini pia usikutane na tajiri Bakhresa. Matajiri sio nadra sana kuonekana wengi wao. Sidhani kama kakutana naye. Labda sijui, lakini mimi sidhani kama itakuwa kukutana naye.
So pale tu mliimba then fresh.
Tukamaliza basi.
Changamoto gani kubwa uliipata katika kufanya kazi na Harmonize kwa sababu ni msanii mkubwa? Challenge gani ulipata mkiwa location na mlishuti siku ngapi?
Challenges kwa sababu ilikuwa ni video ya mara ya kwanza, alafu nilikuwa sijawahi kushoot vile ambavyo natakiwa kushoot. Unajua nimefanya vitu mwe ndani kidogo vizito. Kwa hiyo nikawa najiuliza, lakini nikasema kwa sababu nataka niingie kwenye industry. Kwa hiyo kwa nini nisifanye? Acha nifanye like watu waone like I'm capable, kwamba najua, you know, yeah.
Baada ya hapo Harmonize baada kukutafuta tena kwa another video au directors kwa kuona kwa Harmonize labda kitu ambacho umekifanya?
Hapana, ila kuna siku tulikuwa nimekaa nyumbani nikaingia kwenye Instagram nikakuta page ya Instagram ya Harmonize kanipost. Kuna ile scene ya mwisho kabisa nimeshafungwa pingu, nimekaa kwenye meza nafunguliwa mfuko kichwani, ndio ile aliposti. Kwa ile kidogo ikashtua watu wengi, watu wakawa wananipigia pigia simu wananitafuta, vipi vipi umepataje pataje, kwa hiyo mambo akawa mengi. Kwa hiyo sijapata tena kutoka kwake, lakini mimi nilikuwa natamani sana Appreciation, unajua appreciation ni kitu fulani muhimu sana, like mtu kafanya kazi yako vile, afu kwenye nyimbo nzima mimi ndo naonekana kuliko hata yeye mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo nilikuwa na like nipate appreciation kutoka kwake au nijaribu hata kukutana naye kwa mara nyingine, unajua zile, yeah, lakini
Lakini mahusiano nayo si unayo namba ni
hapana, sina mawasiliano naye.
umefanya kitu kikubwa, mnatakiwa muwe karibu kwa sababu pia umeipendezesha video yake. Of course amepata mtu wa maadhi yale ya Bakhresa kama ulivyosema. So mahusiano ilikuwa ni kitu cha muhimu kuwa naye.
Sidhani. Unajua kuna utofauti, kuna wasanii wengine ambao wana hizo qualities, kuna wasanii ambao hawana hizo qualities. Kuna msanii atapenda kazi yako, atakutafuta, atakupa hata chochote kitu au atakufanya wewe usogee katika level fulani kwenda level fulani. Lakini kikwetu kwetu huku wapo wasanii wanafanya hivyo, lakini pia wapo ambao hawafanyi hivyo. Huwezi kumforce mtu, lakini kwa kitu ambacho mimi nimekifanya nilikuwa nategemea like mtu msanii mkubwa kama yeye anaweza kafanya kitu kama hicho. Lakini at the end of the day sijaona appreciation yoyote, sijaona come up yoyote, yani kwa ni hivyo tu yani.
Yeah. Na baada ya hapo tunajua ma video king, ma video vixen wengi wanasifika kuwa malipo yao yanakuwa madogo. So lakini kuna baadhi ya wasanii wanalipa vizuri kama of course hawa wasanii wakubwa, na umeshafanya kazi kama hiyo kazi yako tu ya kwanza, alhamdulillah umeenda kwa Harmonize. Vipi kuhusu malipo yalikuwaje?
Kwenye malipo kuna zile situation ambazo watu wanafanya like mtu asipolipwa anasogea katika sehemu fulani sehemu fulani. Kutokana na mimi ndo nilikuwa ninaanza mwanzo. Unajua ukianza ukiingia kwenye sanaa mwanzoni watu wanakuchukulia kama vile like yani hawakuthamini. Unajua eh? Unajua kazi ya mtu na